Jengo kubwa lililokuwa likijengwa liliporomoka Jumatatu huko Lagos, mji mkuu wa kiuchumi wa Nigeria, na kusababisha vifo vya watu wanne na wengine kujeruhiwa, lakini idadi inaweza kuongezeka, makumi ya wafanyakazi wakiwa bado wamekwama chini ya vifusi. Jengo hili la ghorofa 21 lililo katika mojawapo ya mitaa maridadi zaidi ya Lagos katika wilaya Ikoyi liliporomoka kabla ya saa 3 usiku wakati wafanyakazi wengi walikuwa katika shughuli za ujenzi. Karibu na kilima cha uchafu chenye urefu wa zaidi ya mita 10 kupanda juu, kunaonekana wafanyakazi ambao wamejaa vumbi. Angalau watano kati yao wanasema zaidi ya watu 40 walikuwa wakifanya kazi katika jengo hilo lililoporomoka. Hapo awali, picha kutoka katika wavuti zilionyesha umati wa watu karibu na kilima kikubwa cha uchafu katika eneo hilo. Ni nini kilisababisha kuanguka na ni watu wangapi wamenaswa chini ya vifusi bado haijulikani. Kwingineko, kituo cha ufuatiliaji masuala ya maambukizi ya virusi vya korona katika chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani kimesema idadi ya vifo ulimwenguni kutokana na COVID-19 imevuka milioni 5. Kituo hicho kimetoa taarifa hiyo mapema Jumatatu na kusema kwamba idadi ya vifo ulimwenguni kutokana na ugonjwa huu imefikia milioni 5,425,000, miezi minne tu baada ya kufikia milioni 4. Kwa pamoja, Marekani, Jumuiya ya Ulaya, Uingereza na Brazil, nchi zote zenye kipato cha kati au cha juu, zinajumuisha karibu nusu idadi ya watu wote ulimwenguni waliokufa. Marekani peke yake imerekodi vifo 746,000, ambayo ndiyo idadi kubwa zaidi kuliko ya mataifa mengine. Hatimaye, zaidi ya viongozi 100 wa ulimwengu wanaahidi kukomesha na kubadili athari za ukataji miti ifikapo mwaka 2030 katika mkataba wa kwanza mkuu wa mkutano wa kilele cha COP26. Katika mkataba wa kwanza mkuu wa mkutano wa kilele wa COP26, Brazil, ambapo sehemu kubwa za msitu wa Amazon zimekatwa, ni miongoni mwa watia saini siku ya Jumanne. Ahadi hiyo inajumuisha karibu dola bilioni 19.2 ya fedha za umma na binafsi. Wataalam wamekaribisha hatua hiyo, lakini walionya mpango wa awali mwaka 2014 umeshindwa kupunguza ukataji miti hata kidogo, na kujitolea kunahitajika kutekelezwa. Kukata miti huchangia mabadiliko ya hali ya hewa kwa sababu hupunguza misitu ambayo inachukua kiasi kikubwa cha gesi ya joto CO2. Mkutano wa kilele wa wiki mbili huko Glasgow unaonekana kuwa muhimu ikiwa mabadiliko ya hali ya hewa yatadhibitiwa. Nchi ambazo zimetia saini mkataba huo zikiwemo Canada, Brazil, Urusi na Indonesia zinasheheni karibu asilimia 85 ya misitu kote ulimwenguni. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.